Nadhani Landry DEPU kuondoka kwenye kikosi cha Yanga ni kati pia ya changamoto ambayo nadhani ameweza kuikumba yeye mwenyewe mchezaji, kwa sababu ni kati ya miongoni mwa wachezaji ambao waliingia dirisha dogo na walikuwa na outplay nzuri. Tunasema goals zake pamoja pia na assist, kafunga magoli mengi. Unaingia kwenye dirisha dogo alafu unapata 10 plus goals pamoja pia na assist, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye failure mimi kwangu siwaweki kati ya wachezaji ambao wamefail, licha ya kwamba inawezekana kulikuwa kuna vitu viwili tofauti kwenye kikosi. Kuna nyakati mwalimu alikuwa akimwanzisha DEPU mwenyewe na kuna nyakati pia mwalimu alikuwa akimpa nafasi zaidi Prince Dube. Lakini ukienda kuitazama Yanga ambayo inaenda kujengwa sasa hivi, na kumbuka kitu cha kwanza, DEPU kuja kwenye kikosi cha Yanga ilikuwa ni kwa sababu ya kitu ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Pedro Goncalves, unakumbuka alifanya kazi na DEPU kwenye national team ya Angola, lakini pia hata yes kwenye vilabu inawezekana ikawa hivyo, na DEPU pia alipata nafasi ya kwenda Ulaya na maeneo mengine pia ambapo ilikuwa kwake ni nzuri. Kwa hiyo kuja kwenye kikosi cha Yanga mwalimu alimwamini kitu cha kwanza, na ni kati ya jina pia ambalo mwalimu aliliweka na viongozi wakaenda pia kulifanyia kazi. Lakini sasa hivi amekuja mwalimu mwingine kwenye kikosi, kwa hiyo na yeye pia inawezekana akawa amekipitia kikosi cha Yanga na akaona pia kuna kitu tofauti ambacho mimi nahitaji kukiongeza, na ndio maana sasa hivi unazungumza wachezaji karibia watatu au wanne ambao wameingia kwenye hayo maeneo, ukiacha mbali hao wachezaji wa ndani, lakini wachezaji wengi ambao ni wa nje. Kuna vitu vingi sana inawezekana pia hata mwalimu wa sasa hivi wa Yanga amehusika pia kwenye kurecruit wachezaji na kuwaleta pia kwenye kikosi. Kwa hiyo ingizo la Peter Shalulile ni ingizo zuri kwenye kikosi. Ingizo pia la Sheikh Tule ni kati pia miongoni mwa wachezaji ambao tumshuhudia engineer akitoa zile takwimu zake kufunga magoli sijui 20 na ngapi kwenye ligi ya Saudia, japo ni ligi ya chini, inawezekana pia imewapa ability kubwa Yanga kuonyesha hiyo. Lakini hapo pia kuna rejeo la mchezaji wa ndani Clement Mzize kwenye kikosi. Kwa hiyo wachezaji hao watatu ukiacha mbali hao wengine ambao ni vijana labda wamesajiliwa kwenye kikosi, naona kabisa ability ya Yanga inaweza ikaendelea kuwepo. Kwa hiyo Landry DEPU kuondoka ni kwa sababu labda mwalimu aliyopo kaona kuna offers zingine ambazo naweza nikazipata tena sokoni, alafu Landry DEPU alikuwa na impact nzuri mwanzoni, lakini mwisho wake haukuwa mzuri kutokana na jinsi ambavyo Yanga ilikuwa inacheza. Kwa hiyo ukisema kwenye failure, hakuwa na failure moja kwa moja kwenye kikosi, na imekuwa kawaida kwa wachezaji kuwa na outplay ambazo ni za tofauti tofauti wanapoingia kwenye vikosi mbalimbali.